Kwa mujibu wa sheria, kutoa taarifa za uongo kwenye kujisajili ni kosa, na adhabu yake ni faini ya shilingi ngapi? Milioni ngapi? 3, au jela miezi 12, au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo wewe ambaye leo hii umeona hapo usajili huo sio sahihi, sawa, mpaka sasa unavunja sheria. Nenda haraka sana kwenye kituo cha mtoa huduma wako, karekebishe hizo taarifa.
Ni semina maalumu kwa makundi maalumu ya watu wenye ulemavu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA juu ya matumizi bora ya mitandao ya simu za mikononi na huduma zingine zinazohusu mitandao ya kijamii. Asajile John ni mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Amekutana na kundi maalumu la watu wenye ulemavu katika mji wa Rujewa wilayani Mbarali mkoani Mbeya na kutoa elimu juu ya matumizi bora ya simu za mikononi na mitandao ya kijamii.
Kama nilivyosema, kufanya kujisajili laini yako ya simu kwa utambulisho wa uongo ni kosa. Tumeelewana vizuri pale? Na nilisema kuangalia hilo unabonyeza nini?
Nabonyeza *106#, napiga okay na kuja namba ya utambulisho.
Nini maoni ya baadhi ya watu wenye ulemavu baada ya kupewa mafunzo hayo?
Kuna kitu ambacho naweza nikalalamika kwenye mitandao ya Voda, Tigo. Kuna huduma moja ambayo wameitoa wao, wanasema piga namba 100 kama una tatizo la kwao. Ukishapiga ile namba wanakuletea mziki. Mziki ule unapigwa zaidi ya dakika 2. Na wewe shida yako labda ilikuwa kuwa baada ya kupiga tu pale basi wakuulize shida yako ni nini, ueleze. Sasa unachukua zaidi ya dakika 2, muda unazidi kupotea. Kwa mfano, unaweza kawa kazini, kuna kitu kimejitokeza kwenye simu mule umekiona si kizuri, unataka kuwauliza wao, wanakuambia piga namba 100, unapiga namba 100. Basi utaweka sikioni, unasikiliza mziki we dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baadaye wakati mwingine hata kupokea hawapokei. Hili mimi nilikuwa naomba Tume ya Mawasiliano, hebu mjaribu kuwabana hao watu. Kwa mteja akipiga namba 100 basi wajaribu kumsikiza mapema.
Umeshapata ujumbe wa kutapeliwa katika simu yako ya mkononi?
Ya, nimeshapata zaidi ya mara 5, lakini nilikuwa sijaribu kufuatilia. Hii ya juzi nilimpa tu jibu kuwa hiyo fedha unayosema umekosea kutuma. Hebu naomba umuulize vizuri baba yako kama hakukupa elimu namba, yani kama umekosea namba. Jaribu kumuuliza baba yako kama hakukupeleka shule basi utaendelea kukosea. Basi nilishia tu hapo.
Unatoa ujumbe gani sasa kwa watu wengine sasa?
Kwa watu wengine kwa kweli naomba tuwe makini kama masomo ambayo yameonyeshwa hapo kwa hii semina. Tuwe makini kutumia mitandao ya simu. Simu ni nzuri sana lakini simu ni mbaya sana.
Tunashukuru kwa kuja kutufundisha mafunzo ya TCRA kutokana na elimu yetu tulionayo ndogo, lakini sasa tumeijua matapeli tutawashinda wale wote wanaotumia mitandao kutafuta maisha yao, kutumia sisi tusioona, maana sisi tunapigiwa simu, weka hela, fanya hivi, tunaweka hela, kumbe tunaliwa, hatuelewi. Kuanzia sasa tumeshajifunza, mafunzo yao yametunufaisha, tunasema asante kwa kweli, isipokuwa na sisi tusioona watutafutie shirika la TCRA simu zenye vitasa virefu, ili na sisi tuwe tuna mawasiliano mazuri zinazoweza kugawanyika, ili kusudi na sisi tukaelewa namba 1 mpaka 9 zilizojitenga.
Changamoto tunazokutana kuhusu mambo ya huduma ya kimawasiliano kwa kweli ni kubwa, kwa sababu sisi kama sisi kupeleka taarifa kama utapeli umefika, kwa sababu tunaishi mazingira tofauti, kufika mpaka eneo la kituo cha polisi ni shida. Alafu isitoshe tulio wengi tumesahau miwani, si ndio? Kwa hiyo utakuta umetumia SMS. Sasa wewe bila kujua kutafakari kwamba hii SMS ni ya utapeli au si ya utapeli. Sasa mtu unajua ameshakutumia kusema kwamba mimi nataka bwana milioni 1 hiyo, kwa hiyo unatakiwa utume kiasi kadhaa. Sasa na wewe bila kufikiria unatuma tu kusema ilikuwepo kwenye akaunti yako ya M-Pesa 30,000, 50,000, laki.
Nashukuru kwa kusema asanteni sana kwa kuwajali walemavu. Tunawapa spekta viongozi wetu wote wa serikali pamoja na rais wetu. Shukrani zimfikie tele rais wetu hapo alipo na viongozi wetu wa serikali.
Tunashukuru sana kwa mafunzo kama haya, yametusaidia mengi, kwa sababu mambo mengi tulikuwa tukiyafanya kinyume, kuhusu mambo ya kusajili mtandao, kusajili mambo, kusajili simu, kutumia kadi ambazo si za nani, si ya kwako mwenyewe.
Kweli makosa tumeyafanya mengi, ndio maana tukikaa hivi tunakaa tunaona tumefungiwa tu, simu hazifanyi kazi, wanasema laini sijui nini nini, kwa ajili ya kuwaziba kitambulisho ambacho si cha kwao. Kweli leo hii nimekalina, nimesikia kwa makini sana.
Aidha, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetumia fursa hiyo kutoa vitabu maalumu vya nukta nundu kwa matumizi ya watu wasioona.
Mamlaka ya Mawasiliano, si ndio? Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA dira kuwa mdhibiti wa mawasiliano ya posta na kielektroniki.
Okay, sawa. Sasa hebu nieleze sasa, kukuwepo na vitabu vya aina hiyo katika mashule mbalimbali kwa watu ambao hawaoni, labda kutusaidia nini sasa kuwafanya wapate elimu bora kama wale ambao wanaona?
Ndio. Yaani kwa hapa inatakiwa kujifunza mambo kama tulivyojifunza sisi ambao tuna yani wenye ukipofu. Kwa hiyo hata hawa wenzetu.
Mwenyekiti wa Baraza la Watumiaji wa Huduma za Mitandao mkoa wa Mbeya, Innocent Ngoko, anafafanua namna ambavyo elimu hiyo inavyopaswa kuwafikia watu wa makundi maalum, ambapo kwa upande wake kaimu ofisa maendeleo ya jamii wilaya ya Mbarali Roman Case anaelezea namna ambavyo idara yake inavyoshirikiana na makundi haya.
Ya watumiaji wa huduma za mawasiliano mkoa wa Mbeya ambayo iko chini ya Baraza la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano nchini, kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa kushirikiana nasi, kwa hiyo tumeweza kuendesha haya mafunzo kwa watu wa makundi maalum, kwa sababu mamlaka imekuwa ikitoa elimu, lakini sisi kama kamati ya watumiaji wa huduma za mawasiliano, sisi tumekuwa tukikusanya kero na changamoto kubwa. Kwa hiyo leo hapa tumejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na kero na changamoto ambazo haya makundi maalum wanayo.
Hali halisi ni kwamba walemavu ambao tunao, tunaita makundi maalum, lakini walemavu hawa wako aina aina, wako wa malbino hawa, wako vipofu, wako wa miguu na mikono, yani kwa maana ya viungo, lakini kuna viziwi, kuna bubu. Kiujumla ofisi yetu inafanya kazi nao kwa shida sana kutokana na walivyo, na tunashukuru kidogo hii idara ya elimu ina watu maalum ambao tukibanwa sana ndio wanaokuja kutuvusha, lakini mara nyingi tumekuwa tukipambana sana ili kupata taarifa kutoka kwao. Kama hayupo kiongozi wao ni tatizo kubwa. Kwa hiyo hawa ni wengi na tumekuwa tukijitahidi kutafuta namna ya kuwasaidia, lakini kikubwa ambacho tumeweza ni kuwasaidia tu mikopo ya kiuchumi. Tunavyo vikundi vya walemavu ambavyo vimepewa mikopo na vinaendelea vizuri sana, wako vizuri sana pamoja na ulemavu wao. Wako wanaolima mashamba mpunga wakubwa tu. Kwa mfano hao wanaoburuzika huku chini hawa, wengi wao tumeshawapa mikopo, wanazalisha, na wengine wamejipanga kurudisha, hawana matatizo wala nani shida yoyote.
Kutoka hapa Rujewa wilayani Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.